Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na taarifa mbalimbali zinazohusu michezo kutokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ni kuhusiana na adhabu ambayo huenda Simba Sport Club ikaweza kukutana nayo mara baada ya TFF kuweza kujithibitishia kwamba mchezaji huyo atakuwa ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Inaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umepeleka malalamiko kwenda TFF ukiitaka klabu ya Simba Sport Club kuweza kuachana na mchezaji huyo, na mchezaji huyo Yusuf Kagoma aweze kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na kwamba wao ndio walikuwa wa kwanza kuweza kumpa mkataba na aliweza kusaini na kuweza kurudishiwa kupewa fedha zote za usajili. Lakini kilichotokea baadaye, mchezaji Kagoma aliweza kurudisha kiasi chote cha fedha ndani ya akaunti ya Yanga na baadaye tukashuhudia akitambulishwa na uongozi wa klabu ya Simba mara baada ya kumwaga wino tena katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa inaelezwa kwamba adhabu ambayo huenda ataweza kukutana nayo Yusuf Kagoma ni kufungiwa kujihusisha na masuala mazima ya mpira ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania kwa kipindi kisichopungua miaka 3, na huku ikielezwa kwamba huenda pia akaweza kupewa adhabu kubwa zaidi ya hiyo. Sasa hii inaweza ikawa ni hatari zaidi kwa upande wa klabu ya Simba kutokana na kwamba endapo itafahamika hivyo, basi huenda wakapokonywa pointi 6 ambazo tayari walikuwa wameshazipata katika michezo miwili ambayo walikuwa wamecheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo mchezaji Yusuf Kagoma aliweza kushiriki katika michezo hiyo, ambapo sheria inaeleza kwamba endapo mchezaji atakuwa amevunja taratibu na kanuni za TFF na alikuwa ameshiriki baadhi ya michezo kadhaa, basi huenda klabu hiyo ikaweza kuondolewa point. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo kwa sasa lina trend katika mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii kwa ajili ya kuhakikisha haupitwi na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.